Nakuamkia Mama Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina.
Nakuamkia Mama Maria, umejaliwa neema, Bwana ni nawe. Mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina.
Jana siku ya kawaida muifanye leo kwa kumtukuza vizuri Bikira Maria na kumshukuru Mungu pamoja na Frank Diouf aliyeanzisha jamaa hii inayokuwa jeshi kweli la kutangaza Injili kama vile Bikira Maria katika siri, bila fujo mingi, bila nyimbo mingi, bila maneno mingi, lakini katika siri Legio ya Maria inapigania raia. Vita yenu ni gani? Munaijua vizuri. Kwa maombezi yake Bikira Maria munapinga waovu wote, maovu yote, wabaya wote, bila kusema munatumikisha silaha ya kisu, ya mupanga, ya nini. Sawa, bamoya bamoya besitasema, lakini katika sala, katika utume na utumishi, katika kuwatembelea fulani na fulani, munaonyesha kama munapiganisha mabaya, munapinga wabaya, ili mulete amani ya watoto wa Mungu, umoja wa watoto wa Mungu chini ya ulinzi wake Mama Bikira Maria. Kumbe kama tulisikia katika somo la pili, tunaweza kusema kama anayetumika katika njia hiyo ameteuliwa na Mungu, amezaliwa na Mungu, anatumwa na Mungu ili atangaze Kristo kupitia nguvu inayotoka kwa Mama Maria, ye wa kwanza kutimiza katika maisha yetu. Katika yote tunajua mara mnapata shida, lakini kisha miaka 100 amurudie nyuma, mnasonga mbele. Ni kusema kama kwa ulinzi wake Bikira Maria munatenda maajabu makubwa. Nilipata huzuni kidogo, nikamwambia mapadri wanaweza kunisaidia, mulileta watoto kwa hii sikukuu, lakini wanabakia nje. Hatuwezi baikalisha hata hapa waende misa. Oh, biko ba mingi sana hawataenea. Na tena huyu corona iko pale. Ndio maana mtaniombea watoto huruma, kubaacha kule nje inaniluma kidogo, lakini baitike tu. Hanyi kwa maneno ya corona kama na baita baikale tu hapa saa mkiwanja tu tufate ibada pamoja, lakini babakie tu kule, wasikasema tulivunja kanuni ya leta, na waseme kama tunatafuta kuonyesha kama leta hajui kitu. Babakie tu kule, baingie katika moyo wa ibada pamoja nao tusali. Juu ya nini mimi nasema vile? Mara na mara wengine wanasema Legio Maria ni batatetu, hatuonaki vijana, hatuonaki watoto legionnaire, na japo jina iko. Mama mzazi mwaliadibisha mzuri, anatuma mtoto naye aingie katika njia hiyo, na mtoto anaijina yeye yuko petit soldat velites. Mimi nasema watoto pia na vijana pia legionnaire wanakuwaka. Mimi nilikuwa curé, mimi najua, na mimi nilikuwa mtoto, mimi najua. Natumaini chorale hapa ni ba legionnaire, ni ba jeune. Ni kuomba watoto, vijana na nyi mkamate ile msimamo mkubwa ya Legion de Marie, kusudi pamoja na ngambo ya watoto na ngambo ya vijana tupiganishe mwovu shetani, Kwa maombezi yake Bikira Maria tutashinda na tutajenga. Ombi langu kubwa ni lile kwa vijana na kwa watoto. Watoto wasitii tu juu ya kuogopa wazazi, lakini kama vile wazazi wamupende sana Bikira Maria. Na ukampenda sana Bikira Maria atakupendesha tena zaidi Yesu Kristu. Na ikupendesha zaidi Yesu Kristu, bila shaka unaweza kupigana ya kutosha kusudi tumtingize mwovu shetani na tujenge jamaa letu kubwa, Eklesia Takatifu. Ni kuhimiza vikundi vingine vyote hasa katika dioseze yetu wakamate shauri kwa Legion de Marie. Shauri kwa Legion de Marie, kwa kuwa na fujo haitendaki mema, lakini katika siri bila fujo mema inatendeka, na ni spécialité ya Legion de Marie. Kutumika vile imetayarishwa tangu mwanzo, kwa kuwa kama vile mlisikia katika Injili tangu Abrahamu kupitia nabii Mika tuliosomewa neno fupi leo, yote tunaona kama imepangwa na Mungu kwa jinsi tangu mwanzo kulitayarishwa kama kutakuwa yule atakayetuzalia Mwokozi, na wakati ulipotimia Mungu akamchagua Bikira Maria atuzalie Yesu Kristu, na Yesu Kristu alianzisha eklesia iliyotawanyika duniani kote itwe kupiganisha mabaya na wabaya na waovu wote. Vijana wapenzi, watoto wetu wapenzi, tujikaze, tuseme kama Legion de Marie itaishia kwa wazee. Ni furaha kubwa kwa kuwa Bukavu ishakuwa senatus, hamuko tena dependant na Kisangani. Maana yake muliongezeka, na Mungu awasaidie na nyinyi muongezeke, muzale senatus katika diocese zingine zenye hazina, na hivi muonyeshe kweli kama katika siri ya Mama Bikira Maria neno la Bwana linatangazwa na linazaa matunda mengi. Nilipenda kuambia aksanti, aksanti sana wa legionnaire wa diocese ya Bukavu, kwa sababu munasindikizwa na mapadri katika parokia zenu mbalimbali na imefika hapa. Lakini nilishaangalia watawa wengi, mapadri wengi wanatoka katika jamaa za walegionnaire kushinda vikundi vingine. Maana yake mwa ile ile siri yenu, mwa ile kimya yenu, kupitia shapule, kupitia katena, mulitufundisha bila kutukaza, lakini si wenyewe sasa tukachagua. Na mimi najitolea kama Mkristo kuwa mtawa, kuwa padiri, kuwa frere. Ndio nilisema leo kwa hii jubilei yenu niwaambie aksanti sana kwa kutuzalia mapadri wengi, kwa kutuzalia wengi wenye kujitolea kwa kuitumikia Mungu, kwa kumtumikia Mungu, kwa kuitumikia eklesia, sababu ya sala zenu, mashauri yenu, matendo yenu mema katika siri. Bwana awabariki. Kui katika ibada ya Eukaristia ndiyo tendo kubwa Kristo alituachia na akasema, Fanyeni hivyo kwa kunikumbuka. Ukaristia kwa mataifa, kwa watu wengine, kwa jamaa zingine, na unakamatia makusudio mapya pale. Usikomunike tu juu ulikuwa mumisa, ukomunike kwa kamata makusudi ya mupya kusema mimi napokea Kristu, mimi naungana, mimi najiunganisha na Kristu, anajiunganisha na mimi, ninamchukua kama vile Bikira Maria alimchukua, ninampeleka kwa nani na namna gani? Ukaristia huu wa leo ni ukaristia wa pekee, jubilee ya miaka 100. Mnafunga miaka 100, leo inakuwa miaka 100 na siku moja. Mnapaswa kujiuliza, hii karne mpya tunaanza, tutaiongoza namna gani kusudi matunda yawe mengi zaidi na mazuri zaidi, ili tugandamize mwovu shetani, kama vile tunaisema mkatena. Kumgandamiza shetani ni kutia ufalme wa mbingu kati yetu, na ufalme wa mbingu ni kuwaleta wengi watakaoungana na Kristo. Sala zangu ni kuwaombea walegionnaire wa diosezi ya Bukavu kwa namna pekee, walegionnaire wa dunia yote kwa jumla, ili leo mwovu shetani iko mkali sana. Mimi nasemaga ashakuwa fu, haangalia tena kwa tajitupa tupa na gonga ngambo na ngambo. Legionnaire aweze kumgandamiza shetani na matendo yake yote, ili ufalme wa mbingu utawale popote tunapokuwa, na hivi tujitayarishe kama inavyofaa kwa kuurithi ufalme wa mbingu. Huko pamoja na Bikira Maria tutaishi tukimwona Mungu Baba, tukimwona Mungu Mwana, tukimwona Mungu Roho Mtakatifu milele na milele. Vile vile tunahimiza, nadhani nyinyi ba legionnaire nyinyi ndio wa kwanza pia. Nipenda nitika virgule kidogo pale. Wa kwanza mdioseze kwa kusaidia Radio Maria, sababu hamupendi mupitwe na chapelet. Mafundisho mwanaweza pita mafundisho yengine hakuna shida, lakini saa ya chapelet legionnaire apitwe na ile wakati. Kama Radio Maria inafunga bunaingia, hatukufanya chapelet na Radio Maria. Mi nakosa kama chungu, bora tu nipande mchango wangu kwa Radio Maria. Napasha kwa na pile kusudi ka radio kangu hata nikapata hivi kanisaidie kusali na Wakristo wengine wote wa diocese yetu kote kunasikilika Radio Maria. Na nilipata habari kama jamaa zimwazimwa za baporo karibu na jamaa za ba legionnaire banaanza kuya kusali na nyie magharibi Bikira Maria. Maana yake wametambua kama bila Bikira Maria hakuna Yesu, na kwenye hakuna Yesu hakuna Mkristo, kwenye hakuna Mkristo hakuna maisha mazuri. Na wapigie pia aksanti kwa ile juhudi mnafanya ya kusaidia Radio Maria. Ni radio ya sisi watoto wa Mama Maria. Na wapigie aksanti kwa ushahidi mnaotoa karibu ya jamaa zenu kwa wale wasio wa Kristo wa Eklezia Katolika. Na Mungu afanye mfuko wenu kama mfuko ule mjane, kwenye kunatoka ile kidogo, ingine itoke, ingine itoke, ingine itoke. Radio Maria atangaze utukufu wa Mama Maria naye duniani kote kwa nafika milele na milele. Tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1921 Pale Dublin, Frank Duff alianza jamaa ya Waleji wa Maria. Legio ya Maria ni kusema jeshi la Bikira Maria, na kazi ya jeshi ni kupigania raia, ni kufukuza adui, ni kutafuta amani yenye kudumu. Yeyote anayejiita wa kundi la Legio, maana yake anasema iko askari, na jina zenu mingi zinakuwaka za kisoda, munazijua mzuri. Mulianza, muliendelea kama vile Injili polepole na katika siri, tangu Dublin kule Ireland mpaka hapa kwetu leo. Jana mulisema tufanye sikukuu ya Bikira ya Legio ya Maria leo hapa kwetu, ili tuitie msikukuu ya kuzaliwa kwake Bikira Maria. Na Bikira Maria ni mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake Bikira Maria hakuonekane katika maandiko matakatifu, kwa kuwa alizaliwa kama mtoto mwingine, haikuwa kwa namna ya upekee. Alikomala kama binti mwingine mukijiji, lakini kwa namna ya pekee akachaguliwa na Mungu ili awe mama wa Mwokozi. Na mimi nakumbushaka vijana wa binti, musitafute mwengine mwatazalaka Yesu alishakazaliwa na alizaliwa na Bikira Maria. Sisi wote tunaomba sasa, tukimfuata Yesu tumuheshimu Bikira Maria, kwa kuwa alichaguliwa na Mungu kwa namna ya pekee. Anastahili sifa zetu, anastahili heshima zetu, anastahili ukubwa wake uliotoka kwa Mungu. Na katika ukubwa ule ndio tunajua sasa wazazi wake. Wazazi wake walijulikana kwa kuwa yeye alichaguliwa na Mungu, Yoakimu na Ana. Lakini pia kwa ajili ya Kristu walijulikana wale wazazi na watate wake, lakini pia tulipanda tangu Agano la Kale kuanzia kwa Abrahamu, sasa vile mulisikia katika Injili ya leo, tukijua Yesu alitokea wapi, na ile inatia umoja wa wote wenye kutangaza jina la Bwana katika Kristu ni tangu Abrahamu. Mukatekismu kwa matayarisho ya komunyo ya kwanza au ubatizo wa cheti cha kwanza, tunafundishwa Abrahamu ni nani? Ni babu na ni baba. Babu wa kabila teule, wana wa Israeli, lakini baba wa waamini. Na kama tunashika ile tunaitia katika maisha yetu, inatuma tunasema sasa na Bikira Maria Tutaachia tu kusiku yenye malaika alimtokea kwa kumpasha habari kama atamzaa Mwokozi, au tupande tena zaidi? Ndiyo kwenda kwa kuzaliwa. Ni imani yetu inatuomba tumuheshimu yule aliyetuzalia Mwokozi, na haiko maji, haiko ya kushangaza, haiko ya kuchekesha. Kuna wale wanajiita Wakristo leo na wanatubia kutoheshimu Bikira Maria. Mimi nasema wanatubia sababu ni udanganyifu mkubwa sana, huwezi semeka. Wewe utajiita rafiki wa Yesu, ndugu na dada wa Yesu, kisha uzarau mama yako? Inawezekana? Kama unasema uko ndugu yake na Yesu, maana yake utasema mama yangu ni fulani, mama yake na Yesu. We ndugu na dada wa Yesu, mama yako ni ule ule mama yake na Yesu. Ukizarau aliyekuzaa ungali mtu mzima. Ndio maana nilisema sifa zake na heshima zake na ukubwa wake aliyetuzalia Mwokozi, na ni Mwokozi wa dunia nzima. Na ndio maana pia katika eklesia tunafanya sikukuu yake kama malkia. Malkia kwa kuwa alimzaa mfalme. Huku kwetu tunajua kama malkia haiko bibi wa mfalme, malkia ni mama wa mfalme. Sasa ukishatia yote pamoja, sherti useme kuna siku moja pia mimi naweza kutukuza jina ya yule aliye malkia, kwa kuwa ni yeye alimzaa mfalme. Mtakatifu, amani kwenu. Tarehe 8 mwezi wa kenda, sikukuu ya kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria Mtakatifu, sikukuu kwa eklesia nzima na kwa namna ya pekee kwa wale wanaojitolea na kutolea maisha yao kwa maombezi yake Bikira Maria, kama vile leo hapa kwetu Legio Maria kwa yubileo yake ya miaka 100, vile vile Radio Maria Famille Mondiale kwa miaka 7 tangu inaitumikia dioseze yetu. Ni misa ya shukrani kwa Mungu kwa maajabu anayoendelea kututendea na hasa maajabu kupitia maombezi yake Mama Maria. Ili tumtolee Mungu shukrani hiyo, tujitambue kwanza wakosefu. Mara na mara hatukusikia shauri ya Mama Maria anayetuonyesha mwana wake na kutuambia tujikaze, tutimize anayotuomba. Fanyeni yote atakayowaambia. Tulipita pembeni ya neno lile la Mama Maria, atuombee pia huruma, ibada hii itufalie, impendeze Mungu na atujalie yote tutakayomwomba kwa sikukuu hii na kwa jubileo yetu hii. Mtakatifu, kwa maombezi yake Mama Maria, tumtolee Mungu mahitaji yetu mbalimbali, tumjulishe nia zetu, na kwa namna ya pekee tumtolee karne mpya katika eklesia nzima, ili shetani pepo mwovu anayegandamiza dunia leo aweze kushindwa kupitia maombezi yake Mama Maria. Milele.
Akina Baba Arkiaskofu Mheshimiwa, akina Baba Vicaire General Mheshimiwa, Mheshimiwa Baba Padri msimamizi wa CDPSL, waheshimiwa mapadri paroko, kwa namna pekee paroko wa katedral ambaye ametukaribisha hapa kwake kwa siku ya leo. Waheshimiwa mapadri viongozi wa kundi la Legio katika maparokia, mafrera, mabikira wetu wapendwa, waalikwa wetu wote wapendwa, kila mmoja kwa ngazi yake. Mheshimiwa Padri kiongozi kwenye diosezi wa Legio ya Mama Bikira Maria, ndugu zangu wa Kristu, kaka na dada wa Legio wenzangu, watoto wa Maria Mtakatifu, jambo na sikukuu njema kwa wote. Leo ni siku ya furaha na shangwe kubwa sana kwetu sisi wote. Furaha na shangwe kuona kundi letu la Legio ya Mama Bikira Maria linatimiza miaka 100 tangu kuundwa kwake. Tunakumbuka kama ilianzishwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 1921 pale Dublin, mji mkuu wa Ireland, pamakesha ya sherehe ya kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria tarehe 8 mwezi wa 9, maana yake leo. Na mlaiki hodari na wa imani kubwa ndiye ndugu Frank Duff. Miaka 100 si kitu kidogo, hapana. Labda ni ile inasukuma wengine kusema Legio ni kundi ya wazee. Labda ni kweli, labda si kweli. Ya kweli na ndiyo ya lazima, Mlejo anapopigana vita, ushindi wake haupimike kwa miaka yake, na matokeo ni ushindi kwa msaada wa Mama Bikira Maria. Tunamshukuru Mungu kwa kuundwa kwa kundi letu. Ndiyo sababu tunapatikana hapa kwa siku ya leo. Shukrani kwa Mheshimiwa Baba Arkiaskofu kwa maongozi na sala zake kwa ajili ya watoto wake wote na kwa namna ya upekee wa Legio. Shukrani tena kwa kukubali kusimamia ibada hii takatifu ya misa. Shukrani kwa mapadri wetu, waongozi wote wa roho katika maparokia zetu. Bila msaada wenu sisi hatuwezi peke yetu. Hatutachoka na kuomba msaada wenu, sababu Legio inatumika kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu kwa maombezi ya Bikira Maria jemadari wetu, ikishika kanuni za Eklesia. Shukrani kwa mabikira wote wanaopatikana hapa na wanaoungana nasi mara kwa mara. Shukrani kwa waalikwa na wafadhili wetu wote. Shukrani kwa namna ya upekee kwa Baba Padri kiongozi wa kundi letu mnamo diocese ambaye anaungana nasi. Shukrani kwenu ndugu zangu wa Kristu, kaka na dada zangu wenzangu wa Legio.
Ni kwa ajili yenu na kwa sababu yenu njo tunafika hapa leo kukomesha mwaka wa furaha, mwaka wa yubileo tuliofungua pale Chirunga Kabare tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Tunakomesha mwaka wa yubileo, ila kundi la Legio linaendelea. Ninawasihi kutumika tena zaidi mukisindikizwa na hii furaha ya siku ya leo. Zaidi aliko yangu ni kwa walejo vijana wakimkamata Alfi kuwa mfano wao. Kijana huyu wa miaka 20 alishimika kundi la Legio popote pale Amerika ya Kusini, Amerique du Sud. Tuzidishe tunayo kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa sifa ya Mama Bikira Maria, kwa furaha na wokovu wa wote. Kwa kuwa tulianza na akina Mheshimiwa Baba Arkiaskofu, tutamaliza tukimsihi apendezwe kusimama tupate kumshangilia tena, alama ya furaha yetu. Waofisie wa Sedatus wanaalikwa hapa mbele ili tupate kumshangilia Baba Mheshimiwa Arkiaskofu wetu.